Wewe unatujibu hivyo? Unataka kutupwa ndani?
Mimi kazi zangu ni za usiku, nataka nifanyaje? Mimi nilikuwa sifuri, nilikuwa kazi. Nataka nirudi saa ngapi? Nataka nirudi saa 2.
Jambo afande. Karibu.
Jambo. Jambo afande.
Karibu kae. Karibu sana Afande Boniface.
Asante.
Pole sana safari.
Asante mkuu.
Okay. Hello? Yeah, okay, sawa. Afande Boniface, kuna mtu kajinyonga. Kwa unataka kuondoka na askari kadhaa kwa ajili ya kufika eneo la tukio. Lakini pia nilichokuwa na kuomba uweze kutumia muda huu kwa ajili ya kupumzika. Kwa utaanza kuripoti kazini kuanzia kesho asubuhi.
Nadhani tutakwenda wote pamoja, kwa sababu niliapa kutumikia jeshi la polisi muda wote, dakika wote, iwe usiku iwe mchana, haina shaka tukwenda wote.
Ah. Okay. Basi sawa. Tuondoke. Naomba muuchukue mwili muupeleke sehemu husika kwa ajili ya vipimo zaidi. Wachukueni huo mwili. Hello. Ni jambo ambalo liko serious kidogo.
Unaniambia nini? Na ni kwa nini umekuja peke yako?
Mkuu, yule jamani ni unstoppable. Anafinya ile mbaya. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, hatukufanikiwa.
Sijawahi fanya ujinga kama huo hata siku moja. Sijawahi fanya ujinga. Sijawahi fanya ujinga huo hata siku moja.
Nafasi nyingine na kuhakikishia nitalimaliza hili.
Tulia! Kama umeshindwa leo utaweza kesho wewe. Siwezi kusamehe kamwe. Na kama unataka nikusamehe, utatoka nje ya geti pale, nitahesabu mpaka 3. Huo ndio utakuwa msamaha wangu. Ondoka! Ondoka! Nisikizeni na nyinyi. Yule mwenzenu yule pale. Muona ujinga aliofanya? Kama kutakuwa na ujinga mwingine unaotokea kama ule aliofanya yule pale, na nyinyi mnakwenda na wamaliza. Toa mzoga ule pale. Sasa.
Pole na baridi ya huku bwana. Si tushazoea. Mimi nikioga mchana sirudi tena kuoga.
Hapa na laptop. Hivi mbona yule mama alikuwa analia sana? Na isitoshe alikuwa analaumu jeshi la polisi. Tatizo linaweza kuwa ni nini?
Oh. Yule mama ni mke wa afande aliyefariki hivi karibuni. Na baada ya hapo nailaumu sana jeshi la polisi. Ni kwa nini wanashindwa kufuatilia kesi yake kabisa.
Okay. Unaweza kuona wale vijana waliovamia leo airport.
Ulivamiwa leo? Maana haijaitokea mtu kuvamiwa kabla hajaanza kazi yake. Yeah. Itakuwa na taarifa ya ujio wako.
Nadhani kesho nitaanza kazi yangu rasmi. Nataka Tunduma iweze kuwa salama. Nataka watu wawe huru wa hali na mali zao. Nitahakikisha mji wa Tunduma nauweka katika hali ya usalama.
Kama utaweza mimi nitakupongeza bwana. Maana watu hoja hii. Mimi nitakupongeza.
Sasa naomba uniandalie faili ya kesi ya mauaji ya askari aliyeuawa kesho asubuhi mapema. Sawa?
Haina shida, mimi nitakuandalia.
Sawa.
Samahani sana kwa kuchukua maamuzi haya. Nimeamua kuchukua hatua hii kwa sababu nimeshindwa kuvumilia haya yaliyonikuta. Waliomuua babangu ndio watu walionifanyia kitendo cha kinyama, na walimaliza tu kunibaka. Waliniambia nisiseme chochote kwa mtu yoyote yule, na nikisema tu watapiga sehemu iliyobakia, yaani kwa mama yangu. Nilishindwa kusema, na hata niliposema kwa mtu ambaye ni mpenzi wangu, naye alinikataa na kudai kwamba hawezi kunisaidia, na huo ndio ukawa mwisho wetu.
Tu. Nimekosa msaada na jinsi nilivyodhalilika, nimeshindwa kuvumilia kuishi. Nimeamua kuchukua maamuzi haya magumu. Tafadhali mama yangu, naomba unisamehe sana. Najua nakuacha katika wakati mgumu sana, lakini siwezi kuivumilia aibu hii mama yangu. Nakupenda mama, naomba unisamehe kwa hili.